Semeni kweli mkizungumza. Kipo kisa mimi sikufahamu kusihi kwake kimesihi kiasi gani, lakinaha maujuda takallamu biha ahlul ilmi. Mtu mmoja yeye aliiba. Hunaka rajulun sarak mataa nasi, kuna mtu kaibia watu. Alipoibia watu akakimbia na bidhaa yao. Walioibiwa wakamfuata, wanamfukuza, wanataka mali yao. Wamemfukuza, amekwenda zake, anajiokoa. Akafika mahala akamkuta bibi kizee anashona mkeka kwa zile mnazoziita ukili, ukindu wa hakadha, anatengeneza mkeka. Sasa watengenezao mkeka, kuna vile viukili vinavyobaki huwa anakata akaviweka pembeni, yeye akaendelea kushona mkeka. Vile vilivyokatwa vile vimekuwa vingi, vimefanywa rundo hivi. Yule mwizi ametokea kwa huyu mama, akamwambia, mama nisaidie, mimi nakimbizwa. Unakimbizwa eh? Ingia kwenye ukili hapa, we ingia humu, alafu utasalimika. Yule mwizi akaingia kwenye ukili, rundo la ukili likamfunika. Wakimbizaji wamefika, wanamtaka mwizi wao. Walipomkuta huyu mama wakamuuliza, hujamuona mtu tunamfuata ni mwizi yule? Hajapita mtu anakimbia hapa? Mama akamwambia amepita, lakini alipopita hakuendelea. Alipita hapa na hapa hapa aliishia, huyo mnomkimbiza. Hakuendelea mbele. Hakuendelea, yuko wapi? Akamwambia yupo kwenye ukili humu. Mkifungua ukili mnamkuta yumo humu. Nyinyi fungueni, yuko humu. Unaionaje hali ya yule mwizi ndani ya rundo la ukili? Hali yake ikoje? Anaona mashaka kiasi gani? Wale wakimbizaji mwizi wakamwambia, mama una akili? Yaani aje mtu huko akimbia aingie hapa na wewe umekaa? Huyu mama anataka kutupotezea wakati ili mwizi azidi kwenda mbali. Msimsikilize bikizee huyu. Wakadharau maneno yake, li'annahu amrun ghairu maakuli. Si kweli kama mtu anashona ukili mtu aje kuingia ndani. Wakamwacha yule mama wakakimbia, wanaelekea na safari. Yule mwizi kasalimika, akatoka kwenye rundo la ukili. Akamwambia, we mama muuaji mkubwa, mimi nimekuomba msaada, umeniambia unanisaidia, wamekuja watu kule unawaambia nipo kwenye ukili, we ulikuwa na madhumuni gani? Mama akamwambia, isma wasma ya wala, sikiliza kijana, inna sidqa munji, ukweli unaokoa, walkadhibu muhliku, na uongo ndo unaangamiza. Kilichokuokoa hapa ni ukweli niliyousema. Ningewaambia wale watu sijakuona, hujapita kabisa hapa, wangefanya mashaka, wangeanza kukutafuta. Lakini niliposema kweli wakadharau ukweli wangu, ndio wewe uliposalimika. Wewe umesalimika kwa ukweli niliyousema. Kila mtu aseme kweli, mtu mzima aseme kweli, kijana aseme kweli, mwanamume aseme kweli, mwanamke aseme kweli, na watu wazima mseme kweli, ili watoto wadogo wajifunze ukweli kutoka kwenu. Ikiwa watu wazima ndo mnaongoza kwenye uongo, itakuwa mnawadhuru vijana wa leo. Maana vijana wanategemea kuiga mambo yao kutoka kwa wazee wao. Wazee, kuweni mstari wa mbele sana katika kusema kweli. Allahu yarhamukum jamia, Mwenyezi Mungu atakupeni rehema yake ikiwa mnasema kweli. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, idha kadhaba al-abdu kadhban tanaha anhu al-malakani min qibahi rihi ma yakhruju min fihi. Rawahu al-Imam Abu Nuaim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, akisema mja uongo mmoja tu, yani mtu akidanganya mara moja, wanaruka, wanaepukana naye, wanamkimbia. Wale malaika wawili wanaoandika mambo yake, wanachokikimbia ni harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa chake. Wewe una malaika hapa, unatembea nao. Allah kawataja, lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu min amri llah. Amewataja, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun at. Wewe unao malaika hapa, ukitoa uongo mmoja kwenye mdomo, malaika wote wanakukimbia kwanza kwa muda, kwa sababu ya harufu mbaya ya uvundo inayotoka kwenye kinywa chako. Uongo mmoja tu. Unaonaje hali kama uongo ndio kazi yako siku nzima?
Yaani ukisema mara moja malaika wanakimbia, mdomo unanuka mno. Lakini sasa kumbe ndo kazi yako muda wote, wewe na malaika hawa mkoje? Unaweza ukauliza, ala, kama mdomo wangu unanuka mbona mie mwenyewe sisikii? Unaonaje mtu anafanya biashara ya ngozi? Kuna mtu anafanya biashara ya ngozi tena ndani ya chumba chembamba, anafanya biashara mule. Wewe ukiingizwa kwenye chumba kile cha biashara ya ngozi, dakika moja huwezi kukaa, utabidi utoke, kwa sababu huwezi kustahamili ile harufu iliyoko mule. Kuna watu wengi wafanya biashara hapa, mnauza na mnanunua. Kafanyeni ziara soko la Kariakoo Shimoni, kule kuna kuuzwa ngozi na habari zingine. We huwezi kukaa dakika 5, lakini wenyewe wanaofanya biashara kule chini wanaagiza pilau, mtu anakula pale ndani mustarih mustabshir, wala hana tabu, anakula mandi kule chini kule ambako wewe huwezi kukaa. Kwa sababu gani? Man shabba ala shay'in shaba alayhi, yoyote anayekizoea kitu, kile kitu pia humzoea, maana mpaka kinakuwa hasikii tena. Lakini wallahi, kwa lugha ya mtume wetu Muhammad, ukisema uongo mdomo wako unatoa harufu mbaya sana ya uvundo. Uongo mmoja tu. Ndugu Waislamu, wanaogombea waseme kweli, wanaowashangilia waseme kweli, na sote tuwe wa kweli, tushikamane na ukweli. Ndiyo dini yetu, ndiyo amri ya Mola wetu, ndiyo mwendo wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mwendo wa watu wema, ndiyo mwendo wa peponi. Kusema kweli ndiyo dini, kusema uongo ndiyo ukafiri. Mwenye dini hasemi uongo isipokuwa sehemu tatu. Sehemu tatu sema uongo, hamna tabu, ingawa pia usiuzoee sana. Sehemu tatu sema uongo kidogo kidogo, alafu baadaye unawacha. Hatari yake ni kwamba hata hizo zilizoruhusiwa ukiamua kudumu nazo utazoea, mwisho itakuwa mutaaddi, utakwenda mpaka kusikotakiwa. Man hama haula alhima yushiku an yakaa fihi. Ukimwona mtu anachunga chunga wanyama kando kando ya shamba, karibia wale wanyama wataingia shambani. Kwa hiyo hata kwenye uongo ulioruhusiwa mara chache unausema. Sehemu ya kwanza ya kusema uongo wa halali ni islahu dhati albaini. Islahu dhati albaini ni kuwasuluhisha wagomvi. Kuwasuluhisha wagomvi waliokosana, hawapatani, wamepigana pande, ikabidi uutumie uongo ili wapatane. Uongo huu badala ya dhambi, Mwenyezi Mungu anaridhika, anakupa thawabu. Lakini hadi watu wagombane, usiamue uongo milele. Sehemu ya pili ya uongo ni vitani. Alharbu khid'a. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alharbu khid'atu, vita ni mbinu, vita ni ujanja, na huo ujanja manake ndiyo uongo. Wewe umewaona wapiganaji? Ukiwaona watu wawili wanapigana, wanashindana vitu viwili tu, wapiganao popote duniani wanashindana mambo mawili, wanashindana kukwepa na kulenga. Ugomvi ni kukwepa na kulenga, ndiyo ugomvi. Sasa wapiganao bwana, akiwa anataka kukupiga usoni, hauangalii uso, analiangalia tumbo lako, na pengine akaupeleka mkono kama anapiga tumbo, alafu wewe unaamini unapiga tumboni, akili unaileta tumboni, unatiwa mkono mmoja tu wa kichwa, unakwenda kupumzika. Tayari ni mbinu. Vitani kusema uongo sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akianza kwenda vitani upande mwingine, anaeleza kwamba anakwenda vitani upande mwingine. Makafiri wanaamka wanakwenda upande mwingine, Mtume enda pigana vita upande mwingine. Katika vita uongo halali. Na mwisho ni kuweka nguvu katika maisha ya ndoa. Takwiyatu hayati zaujaini, ni kuwapa nguvu wanandoa. Wameruhusiwa kusema uongo kidogo, lakini usizidi. Usifanye system life yako na mkeo ni kusema uongo. Ukiingia ndani we muongo, ukitoka umemdanganya, mkikaa kitandani uongo. Mara moja moja, mara moja moja unampa uongo kidogo, naye anakupa uongo sawa tu, hamna neno. Siku mmekaa mmefurahi, unaona mambo yako sawa, basi mwambie mke wangu, una habari, mimi nakupenda we kuliko pesa. Yaani we na pesa, we uko mbele, pesa ziko nyuma. Kusema kweli huu ni uongo. Uongo wa wazi wazi. Si kweli kama unampenda kuliko pesa. Na kama unampenda kuliko pesa, yeye na pesa ulianza kutafuta nini? Ulianza kutafuta unachokipenda na ni pesa. Lakini hata hivi sasa kama utaambiwa hivi, bwana chagua mawili, Hapa kuna mkeo na hapa kuna milioni 500. Kama unamtaka mkeo milioni 500 tuachie, lakini ukiamua chukua milioni 500 mke basi. Waislamu wote mnajua utakachochagua. Hapa hakuna siri wala hatuna haja ya kuweka nusus. Kila mtu anajua atachagua nini. Atachagua milioni 500 kwa sababu ana uhakika milioni 500 sio mke mmoja, atapata wake wanne na chenji itarudi. Semeni kweli ndo unaokoa, uongo ndio ukafiri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام، وارض عن الصحابة الكرام وأزواج النبي الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين، ونحن معهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم حصن ألسنتنا من الكذب وقلوبنا من النفاق والرياء والسمع والعجب. اللهم طهر قلوبنا، اللهم صحح أجسامنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اكشف كروبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم ارفع شاننا، اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى